Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Yes, ni aje wewe ambao unaitazama saa hii BinaTv. Mimi naitwa Mr. Mapromo na niko na tajiri Issa Tambuu na tuko Tambuu Motors hapo ofisini. Mheshimiwa, habari za saa hizi?
Safi, inakuwaje?
Kwema kabisa.
Safi, karibu sana Tambuu Motors.
Tushakaribia. Hivi huu msimu wa Valentine ulikuwaje kwenye uuzaji wa magari? Gari zilitoka sana au watu hawana pesa kabisa?
Ah, kawaida unajua gari sio chakula kwamba kusema unafanya biashara ukubwa kwa kiasi hicho. Gari ni kitu ambacho unazungumzia zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo sio biashara unataka kusema iende kama unavyotaka wewe.
Yes.
Lakini mwisho wa siku kilichopatikana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa sio vibaya, watu walijitahidi.
Watu wamenunulia wapenzi wao
Wapenzi wako, kazi ilikuwa sio mbaya, iko vizuri.
kabisa. Jambo kubwa sana. Katika kitu ambacho kimefanya nije hapa cha kwanza ni post yako ya jana kama sikosei. Ulivyoposti nikaona comment nyingi kwamba hii ni baada ya kuchukua ubalozi ambao Doto ndo alikuwa nao, sasa hivi mimi ndo balozi. Ikawa kama imetengeneza hivi, kuna wale mashabiki wa Doto kindakindaki na wao kwa kuponda, kuna ambao wanakukubali. Yes, nataka utuambie kuhusiana na hiyo, imekaaje kuhusiana na wewe kupewa ubalozi?
Ah, mna bwana, mimi najua napenda tu. Nasemaga mimi napendaga utani siku zote. Na mtani Doto si kijana wangu namtania. Sema sasa hata hajui kusoma, hata nikiandika hajui. Lakini jana nilikuwa juzi ile Jumatatu nilikuwa tunafanya shopping ndogo ya makapeti, unajua si unajua.
Hajui ulichokiandika. Yes, kwa ajili ya zile nyumba unazojenga au za nyumbani.
Na na ukiangalia upande wa makapeti sasa hivi Amari ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nilipita pale, nilikuwa na familia, tukaenda tukachukua pale, alafu tulipotoka hapo basi tukaenda tukapiga kwanza picha. Bahati nzuri watu pale wamekuwa wananifahamu kwa wana show love.
Wanajua.
Issa Tambuu karibu nini nini, haya balozi yuko wapi? Doto ndo maana Doto alikuwa balozi wangu.
Wow, yes.
Kwa hiyo tukawa tunacheka, nikawa basi nipige picha nimshtue balozi wenu atanuna. Tukapiga picha, baadaye nikaiweka kwenye mtandao wa kijamii. Lakini mwisho wa siku ilipata mapokeo makubwa, watu walicheka kufanya ya.
Yes, engagement kubwa sana.
Yes.
Kuna nyumba fulani hivi imechoka choka na zile nyumba zako unazozijenga. Alafu kawaambia mashabiki kwamba chagua Doto au Issa Tambuu, alafu kwangu utapata pesa, kwa Doto utaishia maneno. Hiyo sasa ni kama imechafua watu roho.
Unajua mimi napenda najua lazima utengeneze content ambazo kimsingi zinakuwa yani tu hazivunji sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hazivunji sheria ya Mwenyezi Mungu, kumkosei Mungu wala haumkosei mtu mwingine.
That makes sense.
Ni utani tu wa kawaida ambao watu wanajua hii ni comment. Na sisi mimi na Doto mara nyingi tunataniana, lakini watu wamecheka, wamefurahi, na mimi ndo lengo langu.
Watu wasikae bored.
Wasikae bored, hawana chochote. Ya.
Kabisa, jambo zuri sana. Kwa hiyo yale pia ni masiara tu, hakuna ukweli wote.
Ni comedy ya uwezo comedy. Kwa sababu kuna mtu anafanya nyumba hamna, kwa ni kitu cha kawaida tu, mnaweka content watu wafurahi kama vile walivyocheka nini. Ya.
Jambo kubwa sana. Ulichokifanya pia ni kama ambacho Harmonize asubuhi ya leo pia amekifanya. Alienda Zanzibar akakutana na msafara wa magari ya Diamond amekaa pale. Ikabidi aposti asema, Simba, unajua zile ni kama ameamua tu kuwatisha wasanii wenzake ambao wanakuja kutoka mataifa tofauti tofauti. Wewe baada ya kuiona ile una nini cha kuzungumza?
Mimi nimefurahi, nimeona ni kitu kizuri kwa sababu mtu ananunua gari si kwa lengo likusaidia katika usafiri. Na bahati nzuri utaratibu wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umewekwa vizuri kabisa. Kwa ukiwa na chombo chako cha moto unaruhusiwa kwenda nacho kule kufanya nacho misingo kufuata sheria ambazo zimewekwa, na pia watu wa Zanzibar nao wanaruhusiwa kuja na chombo chao cha moto huku kwa kufuata misingi ya sheria iliyowekwa.
Mzunguko.
Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ni wewe tu nauli yako. Kwa hiyo Nasibu aliona anakule atakuwepo zaidi ya wiki au siku tatu. Yeye ni msanii mkubwa, anahitaji attention, lakini si pia attention, anahitaji usafiri. Lazima awe na magari ya gharama. Kuyapakia kupeleka kwenye meli pale sio gharama kuliko kwenda labda kutafuta mengine asingepata ya vile. Kwa hiyo ni rahisi ayapakia apeleke.
Zoro hizi na yenyewe ivuke maji.
Kwa hiyo mimi nimeona ni kitu kizuri na nimependa. Lazima kidogo msanii mkubwa iendane, watu hata pale unajua wanakutana wasanii wengi wengi ya mataifa mbalimbali.
Yes.
Kwa status yako kila kidogo inahitajika ionekane.
Ionekane.
Na kwa kifupi ni mimi nimeona kama ndo mgeni mwenyeji, wanasemaga mwenyeji wa mashindano.
Kwa lazima uonyeshe, so kwa sababu lazima ukipita lazima uyaone. Yaani inaonekana yako
Imewekwa pale pale huko nini hotelini pale.
hotelini kwamba hakuna namna utapita bila kuyaona.
Lazima
Na plate number zinasomeka.
Simba ni kitu kizuri, kitu kizuri sana.
Ile kwa brand ya msanii inazungumza nini?
Hiyo ni kitu kizuri, ni kwa sababu ni kitu kizuri ni kwamba tu tofautiana za kipato kwa sababu lakini kama mimi nadhani msanii yote angekuwa na fedha anachokifanya Nasibu hata naye angefanya, lakini kutokana na vipato vya fedha wanatofautiana, kwa kila mtu anafanya kwa level yake. Mwenye kuweza kuchukua marange manini anafanya, mwenye kuweza kununua kama Nasibu ma Rolls Royce ma Escalade anaweza, umeelewa? Lakini kitu kizuri kwa msanii, msanii anataka push fulani aonekane ile kwenye jamii.
Sasa tuizungumze hiyo. Wewe ni mtaalamu wa magari na unayauza magari. Kwa pale cost ambayo unaiona kwa kawaida tu, kwa isiwe ya juu wala isiwe ya chini, ni kama bei gani imewekwa pale kwenye yale magari ambayo yako Zanzibar sasa hivi?
Nafika bilioni 2 pale. Bilioni 2 nafika na point hivi kwa sababu kwa sababu pale kuna zile Escalade ni gharama zile gari.
Ni zaidi ya bilioni 2.
Kuna hii Rolls Royce sijui mnaita nyinyi pia ni gharama pia.
Yeah.
Kwa zaidi ya bilioni 2 hivi.
Kaweka pale tu kwenye magari.
Yeah, ni gharama, ni gharama.
Kabisa. Tuzo zinafanyika Zanzibar. Kwetu hii unaona imekaaje? Ni fursa pia.
Ni kitu kizuri. Kwanza unajua inapotokea jambo ambalo kimsingi litakutanisha mataifa mengi, inakuwa ni kitu ambacho nyinyi kwanza mnapata faida kuu. Kwanza mnapata faida ya utalii, lakini pia sio tu faida ya utalii. Wananchi wa eneo hilo watafanya biashara vizuri, kipato kitaongezeka. Lakini pia ni sehemu ya kutangaza mambo yetu ya utalii kama nchi Zanzibar na nini.
Itaongezeka.
Kwa ni kitu kizuri sana kupata wenyeji wa kufanya kitu chochote kuandaa kwa ajili ya mashindano, kwa sababu unapokea mataifa mengi. Kwa mimi naona ni kitu kizuri sana, kina faida kubwa sana hasa kwa Zanzibar, lakini hata kwa Tanzania nzima kwa ujumla.
Kwa Tanzania jambo kubwa sana. Mpaka sasa hivi wasanii wameanza kuingia, wengine tokea jana wako pale. Wewe kwa moment ya Zanzibar mpaka sasa hivi nini kimekuvutia? Mpaka sasa hivi unasema hichi ndio kitu ambacho nimependa mpaka sasa hivi.
Sasa Zanzibar, unajua Zanzibar ni kitu niseme ni nchi ambayo wameijenga kwa ajili ya nani, ya kupokea wageni, watalii na nini na nini.
Wageni.
Kwa hiyo pale yani upele umemfika mkonaji. Kwa hiyo mimi kila ninachokiona naona kimenivutia kwa 100%. Kwa hiyo mimi siwezi kusema eti hichi kimenivutia, lakini kila kitu wamejipanga vizuri, wana majukwaa mazuri, lakini umeona hata ile hotel inayofanyika ni bonge ya kitu. Yani kwa ni very amazing, ni safi sana.
Yes, yeah. Yeah, kweli, yeah.
Mimi nataka nimtafute Doto mwambie twende. Sasa sijui atakupa. Hata ananiuzi tu ningemkatia tiketi tukaenda.
Kwa mkaone tu mandhari na vitu kama.
Tukajionea live inapokuwa.
Inakuwa nzuri. Safi sana. Mama Zuchu juzi alitoka pia na yeye aliona kama mtoto wake wanamwattack sana. Yes, kuna voice note yake ilikuwa inasambana, nadhani utakuwa ni wewe ni mtu wa mitandao sana utakuwa umekutana nayo. Kwa mama kufanya vile kwanza ni sawa ama sio sawa, ukiwa kama pia mtu ambao una
Sasa unajua mzazi mzazi unajua ni mtu ambaye anaweza kuvumilia na akashindwa kuvumilia pia. Kwa kama mzazi labda aliona kuna namna ya kulizungumza kama mzazi, na inategemea sasa ile voice note alitoa katika mazingira yapi, ni wapi.
Akiwa kwenye gani?
Lakini kama alizungumza kitu ambacho sio kibaya kwake, mimi naona sawa tu. Sawa, tuweze kumkataza mtu kutoa maoni yake. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni. Kama alizungumza, alitoa maoni, ni kitu kizuri tu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema hapa amezungumza kitu kibaya, no, no, no. Yeah, afu ni mtu mzima anajua kitu kibaya, anajua ni kitu kizuri ni zaidi ya mimi ni mzazi wangu yule. Kwa hiyo siwezi kukosoa kitu chochote anachokizungumza. Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo Mama Zuchu kama mzazi alikuwa anastahili kusema kama anaona ni kitu ambacho hakimpendezi yeye, kwa sababu ile pia ni binti yake.
Yeah, ni kitu kizuri kwa sababu katika sheria za dini tunaruhusiwa kukataza vitu. Kama unaona kibaya unakisemea kwa mdomo, ipo katika kwa sio kitu kibaya.
Kabisa. Mtaani zilizopo za chini chini, ila hazijawa hivyo, kwamba ndugu yetu pia kama ndoa yake ina shida Haji Manara, yani wewe watasema kama wameachana. Unajua mitandao ina mambo mengi. Kwako wewe kipi unaamini kwenye hii?
Sasa mimi bahati mbaya sana kwenye mahusiano ya watu nashindwa kutoa mawazo kwa sababu mwisho wa siku Haji na Zayo ndo wanajuana. Kama wameachana basi, kwa sababu si dini inaturuhusu, mmeoana kwa wema, ikitokea kama mnaona mmeshindwana basi mnaachana kwa wema.
Mambo maneno.
Kwa hiyo kama wameona wameshindwana, watokeze hadharani, jamani, sisi tumeachana, lakini sisi tutasikitika kwa sababu ndoa imevunjika. Lakini mwisho wa siku natakiwa tu wavumiliane, waheshimiane. Ndoa ina mitihani mingi, lakini usikimbilie tu kuachana, mnahitilafiana lakini mnaelekezana, na mwisho wa siku mnafika sehemu nzuri, mnajenga familia.
Kabisa.
Yeah.
Hivi umeona sasa hivi hao mastaa wanachokifanya, wanakuwa wanafanya mazoezi, wanakuwa na msafara wa nini? Kwa tumaliza interview. Yes, wanakuwa kwenye wanakuwa Yes, wanakuwa na wanafanya labda mazoezi, imekuwa kama ni ka trend kanapita hivi. Wanakuwa wanasindikizwa na msafara tena magari ya kifahari sana. Wamefanya baadhi ya mastaa na nadhani umeiona. Wewe kwako wewe ipi ambayo umesema ilikuwa amazing?
Ni kitu kizuri. Mimi nataka fanya nani Harmonize.
Yes, niliona.
Mimi sijaona kina ubaya, lakini tu ni kwamba sasa inatakiwa tutafute barabara zile ambazo hazina msongamano, kwa sababu mwisho wa siku barabara inatumiwa na jamii, inatumiwa na watu wengi. Kwa usifanye kitu ambacho kitawakera watumiaji wengine wa barabara. Hiyo moja, lakini pia kuhakikisha usalama wa mtu mwingine mtumiaji wa barabara ukoje, lakini pia usalama wako wewe. Umeelewa?
Yeah.
Kwa ni kitu kizuri, lakini tuhakikisha tunafuata zile sheria zetu ambazo tumewekewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zinahusiana na mambo ya barabara. Hakikisha wewe mwenyewe uko salama, lakini mtumiaji mwingine wa barabara ile naye usimbuguzi, wewe naye anakuwa salama.
Anakosa. Yeah.
Lakini mwisho wa siku kutengeneza content ni nzuri, lakini tutafute content zile ambazo zitakuwa hazivunji sheria zetu wala haziwakwazi watu wengine, lakini ni kitu kizuri tumefanya.
Ila kibrandi iko sawa. Hizo gharama unazoweka ni wewe utajua.
Ni wewe.
Imekaa vizuri. Alinukuliwa Mwijaku akisema kwamba aliwahi kuwasaidia Baba Levo na Dotto Magari kwa sababu hawajui kusoma. Na nataka uniambie kwa Mwijaku kuzungumza kitu kama hicho. Kwanza waga yuko sawa au waga ni wewe unaliwekaje?
Sasa Mwijaku si mtu wa kuzungumza bwana. Wote watu wa kuzungumza, Mwijaku, Baba Levo, Doto.
Doto.
Kwa hiyo ni watu ambao kundi moja, mimi wote naonaga sawa tu. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kutaniana, wanapenda lakini wanatufanya sisi tunafurahi sana. Ni watu wote wanangu. Baba Levo sijawahi kuwa naye karibu sana, lakini Mwimba ni mtu ambaye ni mwanangu.
Kabisa.
Doto ndo tunashinda naye kila siku, ni watu ambao mimi nawapenda. Nawakubali sana. Hata Baba Levo nampenda sana. Anaona Baba Levo ana vicomedy fulani vile vya asili.
Yes. Nature yake ndio
Erecha comedy. Kwa ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri, lakini ni watu tu wanachukulia kama inakuwa serious, lakini watu wanatengeneza content, lakini mwisho wa siku kila kitu kinaenda vizuri.
Kabisa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.